Bwana. Haya, zimebakia chache hapo. Niambie.
Safi. Ngoja
Ngapi? Hesabu zako kwa mimi change sina. Nazo. Sadaka umeolewa mpaka pesa lako.
Asante. Alafu siku hizi mbona upiti mtaani kwetu? Asante. Alafu siku hizi mbona upiti mtaani kwetu?
Nimeangusha shari.
Shari?
Hivi unajua maskini ndugu yake fukara? Hao huwa huruka pamoja. Kwa kuwa tajiri siku zote atabaki kuwa tajiri na maskini atabaki kuwa maskini. Alafu usichokijua, sisi mafukara huwa tunadharaulika sana. Labda nikuulize swali. Hivi ushawahi kuona kunguru na yangayanga wakawa marafiki?
Sijawahi.
Basi tajiri mwache baki kuwa tajiri, maskini mwache baki kuwa maskini. Kwa kuwa sisi mafukara tunatafuta ili tuishi, matajiri wanatafuta ili waongeze walichokuwa nacho. Alafu mwenye huruma siku zote ana maendeleo, ila mwenye roho mbaya ndo ana maendeleo. Alafu nashangaa kitu kimoja, leo mnaona lamba lamba kwangu, kati siku ile nimetoa bure na huruma zangu, lakini mlichukua na kuipiga piga mateke mkaitupa. Jioni njema. Haya, lamba lamba hapo.
Ni muda mrefu sana umeanza kulia.
Ni mambo ya kikubwa mdogo wangu, haupaswi kuyajua.
Sasa dada, si bora tu niambie ili ya baadaye katika maisha yangu nikutana naye nisiweze kuyashangaa.
Mdogo wangu, siku zote rafiki mwema kwako mfanye kuwa ndugu yako. Pia hata akikupa kwa kidogo, mlipe kwa kikubwa. Kingine, hata ikitokea amekuchoma ukaumia, usiruhusu machozi yako yatoke mbele yake. Ni vyema ukakaa pembeni ukalia mwenyewe. Umenielewa mdogo wangu?
Sawa dada, nimekuelewa. Nashukuru kwa ushauri wako.
Nimekuja hapa kwa sababu ya burudani na sitaki kuona kwa watu wanaokanyaga huu mstari, sawa? Tumeelewana jamani? Tumeelewana? Kwa hiyo sasa tuwe tayari kwa niaba ya kupokea burudani hii, na kipindi hicho burudani inaendelea hapa, mnadondosha hela zenu kwa furaha zenu za moyoni, sawa eh? Ambayo wote mna akili kama mimi, mmekuja hapa kuangalia burudani na wote mnapenda burudani. Yaani bila ya kusahau, ukichelewa basi utakosa yako. Na leo mko hapa kwa niaba ya kuangalia burudani iliyokuwa imependezesha mioyo yenu, alafu mkasimulia nyumbani kwenu, sawa eh? Jamani, mtatupa hela mtupi? Nimlete? Nimlete? Basi watoto wanakuhitaji hapo, watu wote uje kuwatolea burudani, njoo mapema kabisa. Ibana, piga kelele kwa Kachupi. Haya, makofi na vigelegele kwake. Asante sana.
Niseme kwamba huyu ndo Mr. Burudani. Huyu anaitwa Mr. Burudani. Na wote mmekuja hapa kuangalia burudani. Basi bila kusahau hizo zenu 50 50 na 200, 2000 na shilingi 50,000 mdondoshe mbele ya kwa lazima mtachangia eh? Yaani hela zenu ndio zitafanya huyu jamaa Mr. Kachupi aendelee kutoa burudani, au sio? Haya, jiandaeni na kushangilia kwamba tunaachia ngoma nzuri. Pigeni makofi kwanza. Asante basi Mr. Kachupi, watu wote wanataka kukuangalia wewe, kitu gani unahitaji kufanya?
Pombe wanakunywa au kulewa, tunalewa sisi. Inaumaga hiyo. Fresh. Chris Nyota hapa. Inaweza kaimba pombe na wote wakalewa. Basi dada, nionyeshe ukicheza chura kama umelewa, nionyeshe ukisasambua huku umelewa tena, nionyeshe ukicheza chura kama umelewa, nionyeshe ukisasambua huku umelewa. Basi wanangu, mkamate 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 kati waune, mshikilie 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 kati wanangu, mkamate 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 kati wengine, mshikilie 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 kati.
Jamani, inaonekana kwamba hela zenyewe mnazotoa hizi ambazo zinatuumiza macho. Kwani nyinyi jamani, hela kama hizi hamna eh? Hela kama hizi. Mbona sisi tuna hela jamani? Hela kama hizi jamani nyinyi hamna eh? Kama hizi hamna. Eh? Jamani hela kama hizi hamna. Mr. Kachupi anataka hela kama hizi. Mkitoa kama hela kama hii mapema kabisa tunaendelea na burudani. Si mmeona jamani? Eh? Kwani mnatoa tena vimia 200? Tunakulaje jamani eh? Haya, kama mnatoa mtoe sasa hivi ili aanze na aendelee na burudani. Kama hamtoi, si tuondoke zetu. Haya, sasa kwa kuwa hela hamtoi, basi kwa leo tuishie hapo. Sawa? Haya watoto, Mungu akipenda tutaonana siku nyingine. Kwa herini.
Ngapi?
Wewe uko tokeni eh. Wewe. Safi mzima.
Mzima za siku.
Naona umeamua kubadilisha kazi.
Kwa kuwa siharibu sheria za nchi, ni mama nibadilishe kazi.
Ah, basi sawa, kwa muda umeenda, una haraka. Nisaidie basi namba zako za simu nikakucheki.
Namba zangu? 0 91 92 63.
Haya, poa.
Ndavuta. Bye. Haya.
Wanataka chupi hao.
Mambo safi mzima. Kiukweli mimi nimefurahi kuongea na wewe leo. Pia ningeomba kesho tukutane ili uweze kujua dhamira yangu juu yako. Basi nashukuru. Naomba kesho tukutane mlimani jioni. Asante. Nikutakia usiku mwema.
Sipo tayari kuingia katika mpango wa mapenzi kwa sababu ndoto zangu zitakuwa zisimama na wazazi wangu wanahitaji wale matunda yangu ya sanaa. Kwa hiyo siwezi kuwa na wewe kwa sasa.
Kama wewe hunitaki, kuna haja gani tena mimi kuendelea kuwepo katika hii dunia? Maisha yangu hayana thamani. Ni bora tu
Hivi wewe, hivi una akili kweli? Unadhani ulimwengu mimi utanichukuliaje? Unadhani ulimwengu wataamini kama umejiua mwenyewe? Eh? Unataka watu mimi wanichukulieje? Hivi una akili kweli wewe?
Ni bora kifo kuliko maisha mimi ambayo mimi naishi. Sina hata furaha maishani mwangu. Sijawahi kucheka mimi. Na kama na wewe hautaki kunipa furaha na hautaki nichukue jukumu zito mbele yako, basi nitajua mimi nini cha kufanya huko ninapokwenda.
Hivi unawezaje kumwacha mtu ambaye unamjua na umemwambia wakati unamwambia? Na lingine au ndio hilo tu la mapenzi?
Hata nikikwambia halitakusaidia kitu. Kitola,
No.
ni mengi magumu nimepitia kwenye mahusiano, ila kwa sasa na imani wewe ndio furaha yangu, wewe ndio faraja yangu. Nakupenda Kitola.
Sawa, nimekuelewa.
Hii ya tatu. Ya kwanza mimi nasoma. Ya pili aibu kwa wazazi wetu. Na hii ya tatu Franki. Hapana.
Lisa, nakupenda sana. Sio kama napenda huwa unatoa kila upatapo ujauzito, lakini Lisa, unafahamu kwa sisi ni viongozi wa kanisa. Je, waumini wa kanisa wakijua tumevunja agano la Mungu, nini kitatokea zaidi ya wao kututenga sisi? Lisa, nakuahidi endapo ukinikubalia, kesho nitaleta barua na posa